Right about now, kwa mara nyingine tena niko na mgeni mwingine ndani ya Biashara Ward TV. Hapa ndipo pale ambapo unapata uhondo, biashara, sanaa na kila tukio unalipata kupitia kwa Biashara Ward TV. Hapa niko na mgeni ambaye kwamba takuwa na mhoji moja kwa moja ni katika maswala ya biashara. Ukiangalia mezani, hapa kuna mapambo, yani mambo mazuri mazuri. Yani bangili, hapa kuna steering ya gari, hapa kuna mambo mengine mengi ambayo kwamba atakuwa anatueleza. Lakini wacha tuanze na jina. Tuanze na jina.
Kwa majina naitwa Lydia.
Naam. Lydia. Sasa naomba uniambie na ufafanue. Kuwa free, I want you to be very free. Lydia ni nani? Who is Lydia?
Lydia, mi kama Lydia, mi mtoto wa firstborn kwa familia yetu. Tuko wawili, mi ndo firstborn, alafu secondborn ni kijana.
Right. Mtoto wa kwanza firstborn katika familia ya watoto wawili, na akawa na bahati kama msichana kuwa ndio anatangulia kufungua uwanja. Lydia, nikiangalia hii ni biz yako. So nataka tuzungumzie biashara na sanaa. Manake hii iko katika kitengo cha sanaa, sivyo? Mambo haya ulianza vipi?
Mambo haya nilianza, nilikuwa na interest, kuwa interest sana kujua kushona. Sasa nikapata watoto wanajifunza kushona na mimi nikaingia hapo.
Yaani ulitoa kazi hii kwa watoto? Ala.
Alafu brother yangu alikuwa anajua kushona. So yeye ndio alikuwa ananifundisha. At the moment alirudi shule na mimi nikaendelea kujifunza kupitia mwingine mwenye anajua kushona.
Alright. So ilikuwa ni interest ambayo ulikuwa naye ndio ukaingilia mambo ya ushonaji wa mikufu na nini, kutumia beads, maybe due to lack of better words. Ni wakati gani ulifikiria sasa umejua mambo ya kushona na ukaona sasa unaweza ukawa serious na ukaamua unaweza ifanya kama biashara?
Wakati niliamua kufanya kama biashara ni wakati nilikuwa nimeshaandikwa COVID-19, hiyo wakati wa COVID, but kazi ikaisha. So wakati nimekaa home unapata mama anataka kushonea mtoto wake, bwanake hivyo. Alafu nikaambiwa town niende mahali kuna nafasi niende nishone. Hapo ndipo pale nilianza kuingisha pesa, nikajua kumbe naweza ifanya kama biashara kuliko kuandikwa.
Kwa hivyo wewe ni mwadhiriwa wa janga la COVID-19. Kazi uliokuwa unaifanya hapo awali ikaisha.
Ikaisha.
Kwa hivyo ukagundua ile taaluma ambayo uliipata kutoka kupitia kwa watoto. Yaani wacha nikwambie, unaweza ukapata ukaokota taaluma mahali popote. Lydia anasema, anasimulia aliokota taaluma yake kutoka kwa watoto. Haya, Lydia, nani huwa ana kuinspire? Who inspires you? Ni nani ukimwangalia hivi katika biashara hii ya sanaa, katika mambo ya kushona kutumia beads, ukimwangalia unaona labda amepiga hatua, anakuwa ni inspiration kwako? Nani?
Mtu mwenye anani-inspire ni jamaa mwingine town anaitwa John. Yeye ndo anatuuzia beads town mzima.
Oh, hiyo ni town ya Nakuru.
Ya Nakuru.
Nataka ukumbuke kwamba tunazungumzia masuala ya biashara ndani ya Biashara Ward, kupitia Biashara Ward TV. Bwana John anakuinspire, yeye ndiye anauza beads, anauzia kila mtu beads.
Na yeye alikuwa ameandikwa tu. Kuandikwa ni kama akanunua kukaa, mama akataa kufunga kazi, akamuuzia business. Kuuzia business yeye ndo saizi juu mwenye alikuwa anauza ni Muhindi na yeye. Sasa hizi yeye anauza, ana supply Nakuru mzima. Na mpaka sasa ana drive na mtoto wake anasoma international.
So that is what inspired you. Saizi ana drive na mtoto anasoma international school. Ikagonga kwa kichwa chako na kwa roho yako, uka realize kwamba hii inaweza ikawa biashara, sio kushona tu. Bwana John, tunakuja kwako, tunakuja kupata ripoti kutoka kwako. Ilianza anzaje na kwa muda upi ambao umekuwa katika biashara hii sasa?
Saizi ni kama 8 months, 10 months.
10 months. Unaelekea mwaka mmoja.
Tukiwa hapo hapo katika ule muda ambao umekaa kwa biashara hii, what is the success side of your story in this business?
Success side yangu ni at least naweza kalea mtoto. Juu sahii niko single mother, nalea mtoto, nalipa rent na still namlipia school fees nayo.
Naam. Kwa hivyo ni biashara ambayo kwamba unaona inakusaidia. Katika biashara siku zote wanasema usitegemee kufanya kazi moja. Ni hatari sana kufanya kazi moja. Lakini sijui kama hii inakutosha ama labda pengine uko na kazi nyingine ambao wanaita siku zote wanaita side hustle. Kwa wanaume wanaita side chick. Wewe unaita side hustle. Side hustle yako ni gani?
Side hustle yangu ingine, mimi natengeneza sabuni ya maji, Jik, Dettol, hizo.
Hiyo inachangia ama inachangia kusaidia hii biashara yako ya beads?
Inachangia kusaidia juu wakati mwingine huku kunaweza kasimama na mtoto bado still anataka kukula, rent anataka kulipwa, unaona? At least hapo bado inasaidia, unapata ile kidogo, huku kukinyamaza, huku kwingine kuna support. At least hakuna vile kwenye mtoto anaweza kalala njaa.
Aha. Na vile ambavyo wewe umesema ni single. Na biashara hizi ambazo unazifanya, hii ina support ile, hii ina support hiyo nyingine. Baadhi ya zile challenges ambazo unakutana nazo katika mambo ya beads na katika mambo ya hiyo biashara yako ambayo ni ya kando, unaweza ukasema vipi?
Kwa upande ya beads, wenyewe beads zimepanda. Juu 2018 kuanzia 2020 tulikuwa tunabuy kamba moja 10 bob. Saizi ni 25 kwa kamba moja. Sasa na bangle ya mtu inakula kamba mingi, unaona? So saizi tunajaribu kupandisha bangle 240 juu tulikuwa bangle ilikuwa inauza 200 ever. Unaona? Ukijaribu kupandisha 240, customer ana complain inakuwa 200. Namwambia ndio ni 200, lakini beads ndo zimepanda, sio mimi nimepandisha. Waelewi, unaona? Sasa hiyo ndio challenges zingine. Challenges zingine ni customer akikuja akulipe deposit, anakuharakisha, unamwambia ni 2 hours 30 minutes, anakuharakisha, anakuambia naenda hivi narudi, nishone hii na hii na hii. Akikuachia deposit, deposit ni ya kubuy material, unaona? Wakati atakosa kukuja akupee pesa ingine, ni kama hiyo siku utakuwa umefanya kazi ya bure juu utakuwa na pesa yako ya nini? Ya kula.
Oh, kwa hivyo akikuachia ile kazi yake, amekupatia deposit, amekuambia yuaenda shughuli alafu atarudia beads zake. Akikosa kurudi, ule muda wako wote umetumia kutengeneza zile bidhaa zake, lakini unakuwa kwa hiyo siku haujapata pesa nyingine. Hiyo ni changamoto.
Hiyo ni changamoto.
Okay. Na apart from now beads, upande wa sabuni, nitapenda wakati mwingine ukija kwenye studio utatuletea sample. Sisi tutakupromote kwa sababu kupitia kwa director wetu Makafi anapenda sana kusupport talanta. Na ndio maana tunawatafuta wale wote ambao wako na talanta. Wewe ambaye unatufuatilia unafanya kitu gani? Unajua Biashara Ward TV tuna support talanta. Wasiliana na sisi, tafutana na Makafi, njoo hapa tuzungumzie hustle yako, tuzungumzie biashara yako ili uweze pia kusaidika. So tukirudi hapo, umesema changamoto upande wa sabuni, supply unafanya vipi?
Supply upande wa sabuni kuna customer wawili watatu wanakujia kibuyu, mtungi, unaona? Za nyumba. Wengine wanakujia hizi ndogo ndogo 30, 60. Sasa challenges ya sabuni ni hiyo pesa inajivuta. Ndio inasaidia upande mwingine, utakosa pesa ya maziwa, lakini ikijivuta unapata umekula stock, unaona?
Naam.
Alafu wakati mwingine customer anakuja siku mbili tatu ama mwezi mmoja ananunua tu vizuri 30, 60 hivyo. Wakati mwingine anakuja anasema nikope, na unajua siku zote kukopesha customer ndo kumpoteza. Ukimkopea ana go missing ama anabadilisha njia. Wakati mwingine wachache wao tu ndo wanarudishaga, wanaona wenyewe msichana ni hardworking, ni mtoto kama wangu, anakurudishia, unaona? Na wengine wanaenda wakiendaga. Hiyo ndo challenge.
Wale watu ambao wana tabia ya kukopa na kukwepa. Shika maneno hayo mawili na ushike vizuri. Kukopa na kukwepa, tukome, kwa sababu inaangusha sana, inaudhi sana. Wakati ambapo Single mother kama huyu anajitolea kufanya biashara, alafu nawe unakopa na unaondoka, inakuwa sio vizuri. Lakini wacha tusaidie biashara hii. Watu ambao kwamba wangependa kukusupport sasa, kuna watu wako very serious. Wale ambao wangetaka kukusupport katika njia ya kukununulia bidhaa ambazo unatengeneza, iwe ni beads, iwe ni sabuni, iwe ni Jik, tuwapatie namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 11 10 47 73. Naweza karudia tena?
Yes.
07 11 10 47 73. Hiyo ndio namba unaweza nipata.
Okay. Na pia hiyo ndio nambari ambayo unaitumia katika masuala ya mtandao? WhatsApp, Facebook, Right.
kila kitu.
Now pia ningependa kuzungumza na wale ambao labda wangependa kumsupport Lydia. Uko pale ungependa kununulia beads ama uko na support ya beads, unatoa wapi hizi bidhaa wakati ambapo labda biashara inaenda chini, upande wa beads, upande wa sabuni, support yako unaitoa wapi? Ama labda pengine ungetaka tuzungumze na wale tunawaita well wishers, yule mtu ambaye angependa kukusupport. Mwambie, zungumza naye.
Kama kuna mtu mngependa kunisupport, ningefurahia ni support na materials. Juu ndo kila kitu kwangu. So ningefurahia sana juu angesaidia na material, angesaidia pakubwa sana na ninge appreciate sana.
Okay. Now pia kuna wale ambao kwamba wanafunza sanaa hii kwa mashule, kwa institutions. Wewe unaweza manake kuna mtu ambaye anasema yuko pale ako na institution ama yuko na shule na angependa labda pengine asikupatie material ama asikupatie pesa, lakini anaweza akakuita kwa ile shule uwe mwalimu. Hilo vipi?
Pia hiyo ningefurahia, na ungenipata kwa hiyo namba tunge communicate kuhusu vile tutapatana, vile tutaelewana hivyo.
Kwa sababu biashara ni maelewano. Nizungumzie tu jambo ambalo labda pengine kwa haya ambayo kwamba unatengeneza. Hii ndio kubwa ambayo umewahi tengeneza ama kuna vitu kubwa ambavyo unatengeneza?
Kuna vitu mingi kubwa natengeneza.
Ehe, kwa mfano?
Kama mshipi, curtain ya saloon, hoteli.
Naam. Naona hapo nimeona director wangu Bwana Fee Mpaka vibeti.
Vibeti.
Hiki ni kibeti. Nimeona director wangu Bwana Fee ametingiza kichwa akasema utatutengezea moja ya mlango katika biashara yetu, sio? Apart from that, kabla tuingie kwa advice ile ambayo unaweza ukapatia wale akina dada wachanga, wale ambao wanasema hakuna kazi. Napenda tuzungumzie hizi ambazo ziko mezani, alafu pia utuambie, umesema uko single, are you single and searching? Ama namna gani? Wacha tutetee boy child kidogo, ama namna gani? Si namna hiyo?
Kwa single. Sema kweli kwa leo sitaongelea.
Na boy child ako mahali alikuwa anasema sasa huyu mwanadada ana bidii sana.
Lakini sina haraka. Mtu akijitokeza.
Inawezekana.
Inawezekana.
Gonga ndipo hiyo namba unayo, lakini kwa hiyo namba tuzungumze mambo ya biashara, sio? Lakini Lydia anasema yuko ukiwa uko sawa, uko tayari, unaweza ukatengeneza maisha naye pia anakupa nafasi. Tuzungumzie hizi beads. Hapa nimevalia mikufu hapa, sijui ni mikufu hii ni akina dada. Haya, tuzungumzie hii. Hii ni ya wapi? Manake nimevalia valia tu.
Hii inaitwa waist chain.
Oh, waist chain. Oh, ile akina dada wanavalia Aha.
Wanavalia kwa kiuno. Kuna ikikuwa tu hivi plain ni 100. Ikikuwa na hivi hizi butterflies na jina yenye unataka ni 200.
Right. Kwa hivyo hata wewe hauna mambo ya bei ghali, si ndio? Naona pia mtoto
Na hii ni huyu ameshona.
Oh, huyu ndiye ameshona hii. Sasa mama, uko poa? Unaitwanga nani?
Joy.
Unaitwa Joy, wewe ni Furaha?
Eh.
Unajua kushona?
Eh.
Hii ni wewe unashona hii?
Eh.
Good. Na una miaka ngapi?
5.
Uko 5 years. Uko shule gani?
St. Mary's Girls Primary School Nakuru.
What? Ati?
St. Mary's Girls Primary School Nakuru.
Wow, mtoto mdogo anapata taaluma ya ushonaji kutumia beads. Kwa hivyo wewe unapenda kazi hii, unapenda kufanya kushona shona hii na beads? Unapenda sana?
Eh.
Umeshona kama ngapi hivi?
Kiuno kaizi. Na ya shingo.
Oh, hata ya shingo. Hii kama hii unaweza shona?
Eh.
Hii unaweza shona hii ambayo nimevaa kwa shingo?
Eh.
Wow. Hey, kazi nzuri hii ya mtoto miaka 5. Mtoto, nikumbushe jina?
Joy Auma.
Ah, Joy Auma, kazi nzuri hii. Si ndio? Endelea hivyo hivyo. Asante sana. Now, tukiingia katika awamu ya mwisho mwisho, nataka tuwapatie bei kidogo, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa niambie, wewe nipeleke sasa.
So, kama hii ndo design imetokea latest.
Ehe, gani? Hii. Hizi. Ehe.
Ni 50 bob only.
Ehe. Right.
Pia hizi ni stretcher, wengi wanazipenda.
Oh.
Pia hizi ni stretcher, ni 50 bob only.
Ina stretch.
Ina stretch.
Kwa hivyo haikupatii kazi ngumu kuivalia kwa mkono.
Hata unaweza kabuyia mtu mwenye ako mbali na still iende imtoshe.
Oh. Aha.
So hizi zingine ni 200. Hivi vile unaziona. Na hizi ndo 240.
Oh.
Watu walikuwa wamezitambua kama 200, but sasa hizi beads imepanda. Hizi ni 240, mtu ndo anakuja na design yake na jina yake na flag yenye anataka. Unaona kuna flag tofauti, hii ni America, hii ni Somalia, hii ni rainbow na hii ni Jamaica. Pia kuna za Kenya, but za Kenya zinasonga sana sasa hizi. Na hizi zingine hapa, hizi ni 100.
Oh, hizi ni 100 100. Hii ni ya Brazil?
Ah, hii ni Tanzania.
Oh. Kwa hivyo wewe mambo ya bendera, rangi unaelewa sana.
Sana.
Na wale wa magari?
Na wale wa magari, hii tunaifanya saizi 2000. Ukilia sana 1800. Juu sahii beads imepanda. Last year tulikuwa tunazifanya 1500, nishona kama nane, lakini saizi beads zimepanda, saizi ni 18. Tunatoa ile 200, si unajua?
Supply.
Supply unaweza kapiga simu utumiwe ama unaweza kakujia pia mwenyewe.
Okay. Mahali specific, mahali ambapo unafanyia kazi ni wapi? Patiane direction.
Pahali mimi nafanyia kazi ni hapo Rehab Nakuru. Kabla hujafika Naivas Rehab, opposite hapo car wash.
Okay. Lakini ni kwa njia rahisi zaidi ukiwa na nambari ya simu,
Unanipigia kabla hujafika.
Okay. Nafikiri yangu ni kama nimefikia mwisho mwisho wa story ya biashara. Na nimeshukuru sana kwa wewe kufika kwenye studio zetu za Biashara Ward TV. Na ukiwa pamoja na mtoto huyu, nikumbushe jina?
Joy Ouma.
Joy Ouma. Class?
PP2.
PP2. Kwa hivyo unajua 1 plus 1?
2.
Na 2 plus 2?
4.
Na 4 plus 4?
8.
Ai, 5 years. 5 years. Anaendelea, anaelewa mambo ya hesabu, ndio maana unaona anaweka akihesabu. Asante sana mtazamaji. Kwa yeyote yule ambaye angependa kufanya advert ya biashara kupitia Biashara Ward TV, sisi tupo, tunakuja hadi ulipo, ama unatembea hapa kwenye studio zetu, tunazungumza kuhusu biashara yako. Sisi ni Biashara Ward TV na hapa ndipo tunafika mwisho mwisho. Nataka uniambie, manake saa hii kuna kawimbo kanachezwa sana, kanaimbwa sana, unakajua, eh? Wanasema Anguka Nayo. Sijui kama unaijua? Unajua vile inachezwa? Hebu nisaidie. Anguka Nayo. Anguka Nayo. Tuanguke. Anguka Nayo. Anguka Nayo ndani ya Biashara Ward TV. Hadi wakati mwingine. Langu jina MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. Adios amigos.
You are watching Biashara Ward TV.